Sasa nilikwambia nitakupa ideas za biashara ambazo ziko simple, hatujawahi kuzifikiria pia. Unajua kuna tumekariri aina fulani za biashara. Unapata 50,000 nifungue niuze miogo, pata 100,000 sijui nifanye fanyeje.
Ndio.
Lakini kuna vitu ambavyo hatuvifikiria alafu sio vigumu, lakini baada ya muda vina matokeo makubwa sana. Namba moja, unaweza ukafungua biashara ukakusanya watu ambao unawaamini. Unakuta kuna watu mmemaliza chuo, hamna kazi za kufanya, lakini ni waaminifu, mna makwenu, mna CV tu nzuri.
Mm.
Imagine umefungua kitu kama kampuni ya kwenda kuwajali. Yaani mtu kwa mfano mimi na baba yangu yuko nyumbani mzee sana, mimi nina mishe zangu, hakuna mtu wa maana wa kwenda kumjali wakati mimi nakuwa siko pale nyumbani. Sawa?
Mm.
Au mtoto kwamba unataka tu kwa masaa kama 12 hivi, kwa kuna mtu ambaye unamwaminia, ambaye ana akili zake. Unajua wanavyuo ni wengi sana huko mtaani afu hawana mishe za kufanya. Unaweza ukakusanya hawa watu ukajitangaza, ukajiadvertise kwamba kwenye Maujanja nitakupa application jinsi gani unaweza ukajiadvertise hivyo. Ukajitangaza kwamba wewe una watu wako 20 ambao ukihitaji service ya namna hiyo, wale wako pale na ni waaminifu na wana akili pia.
Mm.
Mm.
Imagine watu ni wengi sana ambao wanatafuta huduma za namna hii, especially kwenye mikoa.
Mm.
Dar es Salaam nimeona hii, majiji makubwa nadhani nimeiona hii, lakini kuna sehemu mikoani huku haijafika kabisa hii huduma, na uhaba wa hao watu ni mkubwa sana.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaamua kufanya hivyo, unawajua watu zaidi ya 10, 15, na sio lazima namba iwe kubwa. Unaweza ukaanza na watu wawili, watatu ambao unawafahamu kabisa, ukajitangaza kwamba bwana, mimi kama una mzee sana hapa nyumbani kwako
Mm. Service.
anahitaji service kuanzia, unakuta kuna mwingine ni kumbeba, kumpeleka chooni, kumrudisha, kumtoa nje labda akaote jua, kufanyeje.
Mm.
Sio wote ambao wanakuwaga na watu ambao wana
Kumpikia labda.
kumpa dawa zake katika muda ambao unatakiwa na nini.
Yeah, sure.
Hii ni fursa kubwa sana. Unaweza ukaanza na watu wawili, mtaji unazidi kuongezeka, ukashangaa una bonge moja la kampuni ambalo unatoa huduma za namna hii. Sawa.
Ndio.
Lakini pia hii haijaenda mbali sana na hii inayofuata ni ma housemaid au wasichana wa kazi, wadada wa kazi na wakaka wa kazi.
Wadada wa kazi.
Kuna saizi ukitafuta housemaid ni kama unatafuta nyumba.
Mm.
Yaani mara uanze huku mpaka wana madalali siku hizi.
Mm.
Huku sijui na kibaya ni kwamba kule kwetu nani kusini ndio tulikuwa tunaonekana tunazalisha, ni kama kiwanda kikubwa sana cha hawa dada wa kazi ambao siku hizi imeachwa kwa sababu wanatolewa wakiwa na umri mdogo, kwa hiyo serikali kidogo ikaingilia kati.
Kama Morogoro, Morogoro wanapatikana sana Kilosa.
Sasa unaweza ukaamua ukawa na consultancy au yani umefungua, na kama hii ya kwanza umefungua sehemu ambayo wewe unawajua wadada wanapatikana wapi, alafu ukajitangaza kwamba jamani, kama kuna mtu anataka house girl anitafute mimi.
Mm. Mm.
Na hakikisha kwamba unavyokuwa umewakusanya, na usiogope inavyosound hivi. Anza hata na watu wawili, anza hata na mmoja, kwamba bwana ukihitaji house girl nicheki mimi. Yeye anakucheki, wewe unampeleka yule, kuna commission mnapata. Baada ya muda unashangaa kuna watu wengi tu ambao unakuwa nao pale, lakini pia unakuwa unatoa huduma na jina lako unazidi kukua. Unaweza ukashangaa umeanza mkoa huu, umemaliza hapo, umeenda Mwanza, umemaliza Mwanza, umeenda Simiyu, umeenda wapi, umeenda wapi. Kwa hiyo hii pia inatakiwa tuifikirie. Usifikirie mtaji mkubwa sana.
Mm.
Hii mtaji wake unaanza kwa wewe kumjua kwanza huyu mtu na kumpa mchongo, ili wote mnapeana michongo.
Kwa hapa ni kama unatufundisha kuwa madalali sasa.
Some sort of, unajua dalali kwa Kiswahili tulichukuaga neno baya, lakini ni profession kubwa sana duniani.
Not.
Kwa namna hiyo ambayo ameongea huyo, inaweza ikakutoa kwenye udalali mpaka ukaja kuwa CEO.
Mm.
Umeelewa eh?
Mm.
Lakini pia ya mwisho hii hapa, una kwa vijana pia. Nilipita gym moja hivi nikakutana na watu wamejazia kinoma, wanapiga tizi na nini na nini, lakini kumbe kwa mchana ile kabla ya kwenda tizi wapo nyumbani tu wamekaa wanakula msosi, wanapiga piga story na hivyo wamekaa vijiweni na nini.
Mm. Mm.
Lakini unaweza pia ukawakusanya wale, ukatoa ukajibrand wewe kama unaweza, ukaprovide trainers. Kuna mabosi kibao wanatafuta kutengeneza mwili wake, anatafuta kukata tumbo, anatafuta kujaza misuli, triceps, biceps, lakini pia anakuwa hana hiyo huduma. Kwa mfano huku sijawahi kuona trainers sehemu yoyote ile, unless umeenda gym umekutana na yule mtu pale. Lakini kuna mtu anahitaji hii huduma nyumbani kwake, au vijana wako tu wanajazia lakini hawana kazi yoyote ya kufanya. Anza na mmoja wawili, peleka kwa mtu akawatrain, akawafundishe cardio, viungo, yani wakae sawa. Baada ya muda unashangaa una kampuni kubwa kabisa ambayo una provide trainers kwa watu mbalimbali.
Kabisa. Na wale wakijaziaga sana alafu wakakosa michongo wanaanzaga kuwaza, hivi mimi huu mwili wote naufanyia
Umeona? Wanaanza kukaba kule.
Na akikukaba yule
nini sasa?
Au unakuta anaenda kuteleza kwa mama fulani mwenye umri mkubwa.
utoki. Eh, ndo ile swala la jana.
Umeona eh? Sasa kumbe anaweza ukampatia fursa. Wewe yeye anaweza kaja fikiria yeye amefanya kazi ya kujijaza mwili, wewe unafanya kazi sasa ya kupata hela kwa kutumia ule mwili ambavyo ameujaza.
Lakini pia unaweza pia ukaanzisha hata service ile ya ulinzi. Kwa mfano watu wanataka mabouncer
Eh. Wale pale
Wale pale wapo. Kwa mfano
wapo.
ukawaandikisha, si ndio?
unawaandikisha. Kwa mfano Shinyanga kuna gym moja pale ni wengi sana Ngokolo pale.
Eh. Eh.
Na wamejazia vibaya sana. Na waonaga kwenye kumbi kumbi za starehe kama wawili watatu, lakini wengine ukienda mtaani sasa utakutana nao.
Wapo tu yani hawana mchongo.
Wapo. Alafu wewe unasema kwamba ulikuwa unasema Mary alikuwa ametushauri hapa kwamba akaonelea kwamba mtu ambaye ameajiriwa yeye yuko limited kupata maokoto mengi kutofauti na mtu ambaye kajiajiri mwenyewe.
Yeah.
Sasa imagine kwa mshahara wako wewe Ima, ukiuchukua ule ukaupiga hata nusu, hao jamaa unaweza kuwamiliki kama watatu ambao tayari mkaanza mishe, ukawa umeacha kutegemea tu mshahara ambao unaupata mwisho wa mwezi.
Na hela yao ni ndefu.
Na hela yao ni ndefu.
Hiyo fresh sana mwanangu. Kwanza pia unawaokoa kutoka kwenye, yes, kutoka hapo walipo wasiwaze mambo mabaya, si ndio?
Umeona eh? Unaokoa, ehe.
Kwa sababu unajua ukishakuwa rebounce kama ile unakutana na ana.
Exactly bro.
Si unaanza tatu waga sometimes yanawaimbia labda leo leo
Tumewakamata.
tunakukaba,
Kwa
Na mimi wakiniweka hapa kuisha, yaani natoa kila kitu.
tunaomba huo mkoba.
shughuli yako inakuwa imeishia hapo.
Naambia achukua baba hii hapa, namba ya siri hii hapa.
Kwa nini sasa umfanye akapitia nafasi hiyo? Yeye kasha umeona, yeye sio nzuri.
Yeah, hiyo sio nzuri, hiyo sio nzuri.
Kwa hiyo tufikirie hizi ideas na tuziweke kwenye action. Sio lazima wote tufungue chapati, tufungue migahawa, tufanye hivi, tufanye hivi. Ideas ziko nyingi sana, tufungue akili zetu. Salad hii hapo kwa ajili ya kufanya maisha yako kwa fresh na kukujanjarusha zaidi, si ndio? Kuna swali?
Yeah.
Matisha.
Saladi.